Sio kila ukigonga uwe na risala.
Umeanza.
Nini?
Umeanza chana chana. Iwe na risala. Anyway, haya bwana, nashukuru.
Hivi wewe. Kabla
Ya cheers, unasoma risala.
ya cheers hii, ningependa kumshukuru awali ya yote
Sio kwa umuhimu.
jirani yangu.
Kuna ile kuna hii nini sio nini ya mwisho sio ya umuhimu.
Mwisho bila umuhimu.
Eh?
Mwisho bila umuhimu.
Kuna namna wanavyosemaga.
Na mwisho bila umuhimu.
Eh?
Ndio. Kwa kumalizia bila umuhimu au?
Kuna jina lao bwana wanapenda kusema. Awali ya yote.
Na
Hii ya mwisho lakini sio kwa umuhimu. Hawasemi ya mwisho, nafikiri kuna neno nimelisahau.
aidha.
So
Aidha.
basi kama unaongelea risala, mimi ngoja nipige risala yangu hapa. Nilipanga leo ni wachane chane na risala moja. So nilitaka ni share kwamba mi napenda hii lifestyle kidogo ya kupata muda wa kukaa, kuongea mawili matatu, kutoka kidogo nje ya nyumbani, kupata tusoda kama hivi. Yaani ni kitu ambacho zamani nilikuwa na wish, lakini nilikuwa sisemi kwa sababu nilikuwa nafikiri kwamba itatokea yenyewe automatic. Lakini sasa ndio hivyo, haikutokea. Kwa hiyo nikawa tu moyoni nasononeka. Naona tu mbona huyu mtu hanifanyii hivi, hanifanyii hivi, natamani anifanyie, lakini sisemi. So kwa sababu nimejifunza kwa vitendo, kwa kukosea, kwa kujaribisha. So naweza kusema kwa experience hiyo ya kukosea na kujifunza, nimekuja kugundua kwamba kumbe haya maisha bwana unatakiwa upange. Upange kabisa vitu gani unataka na mtu wako ambao unatakiwa uwe naye ni mtu ambaye unatakiwa umshare naye vitu unavyovipenda na vitu ambavyo labda huvipendi, ili muone kama mnaendana au yeye aone kama anaweza kuingia kwenye vitu ambavyo ni hobby zako, ni interest zako. Inapendeza kama mkikutana watu ambao sasa mta blend, sio mta clash kwenye hizo kama kutoka. Unaweza kukuta mtu mwingine anapenda tu kukaa ndani, au anataka kutoka tu labda huko na washikaji na nini, labda hapendi kuwa na wewe muda mwingi, na pengine labda sio hapendi, ila mkikaa mnaongea nini, hiyo nayo inawezekana. Lakini my point na ambacho ningetamani young generation, especially women, anyway, hata wanaume saa nyingine wanafanya kwa sababu ya kutokujua kwamba wanawake, I hope wanapenda. Wanawake wanapenda.
Unapenda nini?
Wanapenda mahaba, wanapenda mapenzi, wanapenda kuwa pamoja hivi na mtu wake. Yaani sio mtu wako tu yeye anakaa tu baa huko na washikaji, akija nyumbani tu amekula, ameoga, amelala. Kwa hiyo nafikiri wanapenda, lakini kama ambavyo mimi sikuwahi kushare kwamba jamani mimi hichi kitu napenda. Na sio tu kushare wakati tumeshaingia kwenye mahusiano, wakati mnaanza dating. Wakati wa dating inabidi useme we ni nani, nini una expect, nini unatarajia, ili moment kama hizi ziweze kuwepo. Kwa sababu sasa mimi nishasema napenda, then haishii tu kuwa napenda, inabidi
Sawa, napenda. Napenda so
So si ndo maana zinatokea, kwa sababu napenda, inabidi nizitengenezee Yaani utaratibu wa kuwepo kwa pamoja.
Ndio maana nikasema unapenda, so manake so then action. So then
Yeah, work. Nakumbuka una msemo wako mmoja unasema mapenzi ni kazi.
unamwambia
So chochote unachokipenda lazima ukifanyie kazi ili kiweze kutokea.
no, ni wana maana wao waseme. Unaweza kumwambia mtu mfano napenda kusafiri, but ah, okay, vizuri sana na mimi napenda, ikaishia hapo hapo.
Msisafiri wala msinani. So hapo inategemea.
Ndo hicho, ndo maana nikasema yani sawa unapenda hichi, so maanake inabidi useme like, uende kwenye next step. Mimi napenda hichi, kwa hiyo ningependa kwenye mahusiano yangu tukiwa pamoja tuwe tunafanya hichi. Ndo nilikuwa na maana hiyo, yani usiseme list. Wanawake wengi wanafikiri wanaume ni
Bado unataka upepo uingie huko? Hapa pako wazi kweli.
wanafikiri ni mind reader. Si tuko beach.
Haya, sawa.
Wanawake wengi wanafikiri wanaume ni mind readers, eh? Yani kama wanaweza kusoma kila kitu wakajua, but haiweki hivyo. Na wanawake wengi wameumia kwa sababu hiyo.
They expect
Wana expect kama mwanaume akija labda akikusmailia maanake anakutaka, akikutaka maanake anakupenda, akikupenda maanake atakuoa, akikuoa maanake wewe ni mwanamke peke yake.
what? Unasemaje hapo kwa mwisho?
Nimekupa chain ya events ambayo zote hizo ni assumption za wanawake ambazo zinatakiwa zije na action. So like lazima uongee vitu full details.
Ila ukioa si ndio
Ni
anakuwa ndo mwanamke wako. Yep.
watu wangapi tumekutana nao wanawake wawili watatu, wengine hata sio halali. Haya, si unaona umenielewa nachokisema. Point yangu ni kwamba kila kitu unachokisema unakitaka, unapenda hivi, lazima mkidiscuss full in details, ili kisipofanyika mtu anajua kabisa hii anavunja maagano yetu. Ndio maana nikasema nimeanza vizuri kwenye chain, mtu atakaye kusmailia so maana yake anakutaka. Mtu anayekutaka sio necessarily anakupenda, na anayekupenda sio necessarily atakuoa, na atakayekuoa you're not necessarily gonna be the only wife. Unaweza kuwa the only wife na vitu vile. Point ni kwamba lazima kuwe kuna full details. Ndoa ni partnership, makubaliano, mahusiano ni makubaliano. Maanake lazima tuzungumze terms. Hakuna assumption kwenye biashara. Yaani mimi na wewe siwezi kaja akafanya na wewe partnership nikategemea kesho utafanya hivi na wiki ijayo utafanya hivi. No, we talk. Tunapanga kabisa kwamba wewe utafanya hivi, utafanya hivi, tutafanya hivi, nategemea hichi kwako, nategemea hichi, mimi ni hivi ni hivi. That's partnership. Wanawake ndo wanapokosea. They don't talk.
Yeah.
Wana assume. Alafu wanataka miujiza kwa wanaume. Kwa Tanzania is even a problem kwa sababu culture hiyo sisi hatuna. Kwa hiyo kama culture hiyo hatuna ni changamoto kubwa kwa sababu mwanamke ameumbwa kupendwa, right? Mwanaume ameumbwa kupendwa, kupewa mapenzi, lakini culture yetu bado tuko nyuma sana. Mwanamke na mwanaume ni kama bado tunaishi kama, sijui nisemeje, tunaishi kama usiku na mchana, kwamba jua litakuja, litapita, utaingia usiku, usiku utakuja mchana, nani, nothing more. Utakuwa, utafika muda wako, utaoa, huyu ni mke wako, mtazaa watoto, it's done. Hakuna nothing else. Hakuna fun, hakuna enjoyment, hakuna nini, hakuna mapenzi, ile enjoyment ya maisha. Watu bado wanaoa kwa sababu ya watoto, bado watu wanaoa kwa sababu ya shida, bado watu wanaolewa kwa sababu ya ndoto za wazazi wao. Hamna watu wanaolewa au kuoa kwa sababu ya friendship au partnership, happiness.
Na hiyo ni kubwa sana.
Unit. So hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kwa wanawake wa Tanzania ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa mwanamke wa Kitanzania lazima awe very straightforward, atembee na mkataba wake. Kwa mwanamke wa Tanzania, kwa wanaume wa Tanzania lazima utembee na mkataba wako. Lazima ujue huyu mtu utaendana wewe nani, kwa sababu mahitaji ya mwanamke mengi yako yale makubwa makubwa kwa culture yetu ya Kitanzania is a problem, ni changamoto. Kwa sababu culture yetu haiko hivyo. Culture yetu haiko hivyo. So I don't know.
Yeah, kwa ndo kitu nilichotaka kushare kwamba tunazungumza na tumezungumza toka mapema. Vitu tunavyofanya sio bahati mbaya, ni vitu ambavyo tunapanga, tulishakubaliana kwamba tunapenda hivi vitu, kwa hiyo tutaviwekea muda na maisha yetu tutabalance.
So lazima wote mpende.
Maisha yetu tutabalance.
Nawasaidia wao.
Tutabalance, hatutajikita sana kwenye kutafuta hela kiasi ambacho hata sisi wenyewe tutapotelea huko. Maanake kinachotokea pia watu wamekuwa obsessed sana na kutafuta mafanikio, kutafuta pesa. Kwa hiyo hawana muda kabisa, hawana muda wa watoto, hawana.
Hata mahusiano ni mafanikio, lakini
Yani sasa ukija kwenye jamii yetu,
ya kiuchumi. Sema ya kiuchumi.
nafikiri kama ulivyosema mahusiano yanaangaliwa zaidi kama kutimiza tu wajibu, umeoa, umeolewa, umezaa watoto, basi. Kwa maisha mengine yanaendelea kama kawaida, yani kwamba watu wanaendelea tu na mishe zao, biashara zao, outing zao, wanaendelea kutoka, yani mke basi, lakini labda huko nje ana mtu ambaye anaweza kuhang naye mwingine, kutoka naye.
Huyu mke wangu talala usiku basi.
Yani mtu anapooa haangalii kama huyu mtu naweza kutoka naye, naweza kuwa naye labda muda.
Hakuna urafiki pia, so hamna conversation.
Yeah, so nafikiri haya maneno nayoyasikia sasa hivi natamani ningeyasikia nikiwa na miaka 15, 20. Nafikiri ningeepuka maumivu mengi, ningeweza kuchagua vizuri mahusiano na yani hivyo. Kwa hapo maana yake ni kwa kusema kwamba kama wewe ni binti ambaye bado hujakosea sana, haujakosea kabisa.
Kukosea vipi? Ambaye amekosea amekufa sasa hivi. Lakini walikuwa hai bado they have a chance.
Alright, so yeah.
Anyone ambaye bado yuko hai ana breathe, ana nafasi.
That means hata kama uko kwenye mahusiano mabaya, ukiamua kurekebisha,
It doesn't matter, haijalishi. Yeah. Hata kama umeolewa, yani it doesn't matter.
unaweza kuanza upya.
Hamna mtu mwenye contract ya maisha yako.
Au mnaweza mkarekebishana, mnaweza mkabadilika nyie wawili ambao mko pamoja, na kama mtu hataki kubadilika na
Mkabadilika. Yeah.
unataka kuishi maisha yako kuexperience, unaelewa hizi experience nzuri za mahusiano na nini, bado hujachelewa.
You only live once.
Yeah.
Unaishi mara moja tu.
Kwa ndio hivyo.
One life. An opportunity. No, ufungue mdomo.